Fa inna idha almuslimina fi kulli makanin haram, kwani hakika kuwaudhi Waislamu mahala popote ni jambo la haramu. Haramu popote kumuudhi Muislamu, kwa kuwa kuna makatazo, Muislamu asimuudhi Muislamu mwenzake, asimkarihishe. Na ndio maana zikawa zimekuja nusus, aya na hadith na maneno ya ahlul ilm. Katika aya katika suratul Ahzab Allah anasema juu ya masala ya kumuudhi Muislamu na ubaya wake, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu, na wale ambao wanawaudhi waumini wa kiume na waumini wa kike, Waislamu wake kwa waume, akawa anawaudhi huyu ima mmoja au wengi, bighairi maktasabu, pasina jinaya, pasina kosa lililotoka kwao hao wanaoudhiwa lenye kupelekea kustahiki kuudhiwa. Ndio maana bighairi maktasabu, ay bighairi jinayatin minhum mujiba liladha, pasina kosa kutoka kwao ambalo limewajibisha wao kuudhiwa. Hawakuwa na kosa lolote, basi kamuudhi tu Muislamu mwenzake kwa maneno au kwa matendo. Faqad ihtamalu, hakika hao wanaowaudhi Waislamu wa kike na waume, faqad ihtamalu, kwa hakika watakuwa wamebeba juu ya migongo yao buhtana, wamebeba uzushi kwa kule kuwaudhi wenzi wao pasina sababu, wa ithman mubina, na madhambi yaliyo wazi kabisa. Kwa hiyo kumuudhi Muislamu kwa neno, likatoka neno ambalo kwamba limemuudhi ndugu yako, ni jambo ambalo halifai Kiislamu popote pale, awe Muislamu wa kiume awe Muislamu wa kike, wamjua au humjui, muda kuwa ni Muslim Muislam mutamassik bil kitabi was sunna, haifai kwako kumsababishia adha, kumsababishia adha. Na ukilifanya hilo utabebeshwa madhambi juu ya mgongo wako.